Ahlan wa sahlan, wanafunzi wa gredi ya 6, hamjambo? Natumai mko wazima na mko tayari kwenye somo letu la leo la Kiswahili ambalo tutaweza kufanya marudio ya mtihani ambao tuliufanya mwaka huu. Kumbuka marudio haya tuliweza kufanya kutokea swali la kwanza hadi la 24. Kwa hivyo siku ya leo tutaweza kuendeleza swali la 25, 26 hadi 27. Natumai uko tayari kuendelea na marudio haya. Na tukianza na swali la 25, swali lile lilikuwa hivi: chagua ukubwa wa neno hili. Chagua ukubwa wa neno mji. Kwa hivyo neno ambalo tuliweza kupewa pale ni mji. Kumbuka mji ni neno ambalo liko katika hali ambayo ni wastani. Basi wakati ambapo unaulizwa kuandikwa ukubwa, basi kumbuka ukubwa ni kile kiwango ambacho ni cha kitu fulani kimeweza kuwa kikubwa zaidi, kimezidi umbo ambalo ni la kawaida ama ni la wastani. Kwa hivyo ni vyema tuweze kupitia somo letu la hapo awali ambalo tuliweza kusoma ama kujifunza kuhusu ukubwa wa nomino ama udogo wa nomino. Basi pale tutaweza kupata nomino ambazo zitakuwa kwenye hali ya wastani, kisha tupate ukubwa, kwani swali letu ni ukubwa wa neno mji. Kisha tuweze vile vile kujikumbusha kwenye udogo. Basi kumbuka nomino ambayo tumeweza kupata swali lake ni nomino ambazo zinaanza na herufi M. Kwa hivyo tuna mji ambayo tumepewa kwa sasa. Vile vile tutaweza kupata mfano mwingine ambao tutatumia neno mti. Kisha tupate mfano mwingine kwa kutumia neno ama nomino mlima. Kwa hivyo mji iko katika hali ya wastani. Kwa hivyo ukubwa wa nomino ambazo zina herufi M kwenye kitangulizi ama kwa kuanza na herufi M, ukubwa wake huweza tunaondoa M kisha tunaongeza ama tunaanza na G. Kwa hivyo mji itakuwa jiji, mti jiti, mlima jilima. Unaposikia jiji, jiti ama jilima, manake ni kwamba ni kubwa zaidi, ni kubwa kulingana ama kushinda hali ambayo ni ya wastani, hali ambayo ni ya kawaida. Je, udogo manake ni kwamba kwani ni kidogo zaidi kuliko hali ambayo ni ya kawaida. Kwa hivyo mji kwenye ukubwa ni jiji na udogo itakuwa kijiji. Kijiji. Kisha tuna mti, jiti, kijiti. Mlima, jilima, kijilima. Mlima, jilima, kijilima. Kwani nimeweza kuweza kufanya marudio vile vile ama kufanya kutumia hali ya udogo, manake huenda ikawa leo umeulizwa ukubwa na siku nyingine utaulizwa udogo wa nomino ambazo zinaanza na herufi M. Basi kitu ambacho utazingatia ni kwamba kwenye ukubwa nomino zile tutaweza kubadilisha ama kuondoa M na tutumie G. Kisha kwenye udogo tutaweza kuondoa M na tuweze kutumia ukubwa wake kwa kuongeza ki ili kumaanisha kwamba ni kidogo zaidi, kwani jiji kijiji, jiti kijiti, jilima kijilima. Maanake ni kwamba kale ka jilima ni kadogo zaidi. Kwa hivyo tutaweza kuendelea na swali letu la 26 baada ya kutambua udogo na ukubwa wa nomino. Swali la 26, ni neno lipi litakuwa la mwisho katika kamusi?
Ni neno lipi litakuwa la mwisho? Neno lipi litakuwa la mwisho katika kamusi? Basi kama waweza kumbuka vizuri somo letu la hapo awali, tuliweza kujifunza matumizi ya kamusi, na niliweza kuelezea kwamba kwenye kamusi maneno yale yameweza kupangwa kwenye alfabeti. Kwa hivyo ni maana yake ni kwamba yameweza kupangwa kuanzia A kufika Z. Kwa hivyo wakati ambao unatafuta unaangalia neno kwenye kamusi, ni vyema uweze kuzingatia alfabeti ambazo tuliweza kuzisoma hapo kwenye shule ya chekechea, gredi ya kwanza, ya pili na ya tatu. Kwa hivyo nina maneno pale. Neno la kwanza ni msaada. Tuna msaada. Tuna mtindo. Mtindo. Tuna mswaki. Na la mwisho tuna mshikaki. Kwa hivyo tutaweza kutambua neno lipi ambalo litakuwa la mwisho kwenye kamusi wakati ambapo unatafuta maana ya maneno haya kwenye kamusi. Je, ni neno lipi ambalo litakuwa ni la mwisho? Basi cha kwanza ambacho utazingatia, zingatia herufi za kwanza. Basi pale kwenye herufi za kwanza tuna M. Vile vile neno la pili limeanza na M, la tatu limeanza na M, la nne vile vile limeanza na M. Kwa hivyo maneno haya yote yameanza kwenye herufi M. Hilo neno la kwanza kabisa la muhimu ambalo utazingatia wakati ambapo unatafuta maneno ama maana ya maneno kwenye kamusi. Kisha tuweze kuangalia herufi ya pili. Herufi ya pili pale tuna S, pale tuna T, pale tuna S na vile vile pale tuna S. Kwa hivyo utaweza kujiuliza, je, kati ya S na T ni herufi gani hutangulia nyingine? Basi wakati ambapo tunahesabu zile alfabeti, kumbuka C huwa ya kwanza, kisha T inafuata kwenye alfabeti, sio? Kwa hivyo tuweze kuangalia ni neno lipi ambalo litakuwa la mwisho, na bila shaka tutaenda kwa herufi ya tatu. Basi pale tuna A, manake haya maneno matatu yameweza kufanana. Kwa hivyo tuna A kumaanisha kwamba neno msaada litakuwa la kwanza. Manake ukiangalia A kisha uangalie wa na ha, basi A itatangulia. Kisha litakalofuata litakuwa ni ha. Manake ukiangalia wa na ha, basi ha huwa inatangulia. Kwa hivyo tutapata neno mshikaki baada ya msaada. Kisha la tatu pale litakuwa ni mswaki, manake wa huja nyuma ya ha. Kwa hivyo tuna mswaki, na mwishowe tutapata neno mtindo, manake t huja baada ya s. Kwa hivyo tuna la kwanza litakuwa ni msaada, mshikaki, mswaki na mtindo litakuwa ni neno la mwisho. Kwa hivyo jibu sahihi kwenye swali la 26 ni neno lipi litakuwa la mwisho katika kamusi? Bila shaka litakuwa ni neno mtindo. Natumai tutaweza kufanya marudio ya utumishi wa kamusi. Vile vile waweza chukua kamusi yako uweze kutafuta maana ya maneno haya ambayo tumeweza kuyapangilia namna tutayapata katika kamusi. Basi tutasonga kwenye swali letu la 27. Ni nini kisawe cha kinyonga?
Ni nini kisawe cha kinyonga? Basi mtahiniwa, swali hili bila shaka linakukumbusha kwamba uweze kusoma somo ambalo vilevile tuliweza kusoma hapo awali ambalo lilikuwa ni visawe vya maneno. Kumbuka, visawe vya maneno ni neno lingine ambalo laweza tumika badala ya lile ambalo unalolijua. Kwa mfano, tuna mtoto. Kwa hivyo badala ya kusema mtoto, waweza sema mwana. Kwa hivyo neno mwana ni kisawe cha neno mtoto. Kwa hivyo wakati huu umeweza kuulizwa ni nini kisawe cha kinyonga. Kwa hivyo tuna neno kisha kisawe, maanake tutaweza kupata mifano mbili au tatu ili wakati mwingine ambao tunapata swali hili tuweze kukabiliana nalo. Kwa hivyo tuna neno lenyewe pale ambalo ni kinyonga. Kisha neno lingine ambalo tutaweza kuangalia kisawe chake ni neno maskini. Tuweze kujikumbusha kisawe cha maskini. Vile vile tutajikumbusha kisawe cha neno chache. Na bila shaka tuweze kujikumbusha kisawe cha neno pesa. Kwa hivyo jibu sahihi la kisawe cha kinyonga ni lumbwi. Lumbwi. Kwa hivyo waweza sema lumbwi au kinyonga. Usiwe mtu wa kubadilika kama kinyonga. Usiwe mtu wa kubadilika kama lumbwi. Lumbwi, kinyonga ni neno ambalo lina maana moja, mnyama ambaye mnamfahamu ambaye anaitwa kinyonga, mnyama ambaye hubadilisha rangi kulingana na mazingira ambayo ya yuko. Kwa hivyo tutaangalia neno maskini. Kisawe cha maskini, kama waweza kumbuka, tuna neno fukara. Fukara ama ukipenda mlalahoi. Maskini, fukara ama mlalahoi. Kisha tuna neno chache. Chache kisawe chake ni haba ama ukipenda adimu ama nadra. Kisha tuna neno pesa. Pesa huenda ikawa ni hela ama fedha ukipenda. Kisawe kingine ambacho tunaweza tuangalia wakati huu nina neno binadamu. Binadamu. Binadamu ama binadamu. Basi binadamu tuna mtu, waweza sema mtu ama mwanadamu. Mwanadamu. Basi natumai utaweza kurejelea ama kurudia somo letu ambalo tuliweza kulisoma hapo awali ambalo lilihusika na visawe. Manake swali hili huenda ikawa siku nyingine likawa limebadilishwa isiwe ni kinyonga, iwe maskini, chache, pesa, binadamu au maneno mengine ambayo ningependa vile vile uweze kufanya marudio. Basi kufikia pale, mpenzi mwanafunzi, tutakuwa tumefika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili ambalo tumeweza kufanya marudio ya mtihani ambao uliweza kufanywa mwaka huu. Kumbuka wakati ambapo wewe unaketi pale, wewe ni mtahiniwa, manake ni kwamba unatarajia mtihani wako mwisho wa mwaka huu. Kwa hivyo ni vyema uweze kufanya marudio, uweze kufuata mafunzo haya ili wakati ambapo unapata mtihani wako uweze kumakinika. Asante sana kwa wakati wako, asante kunisikiliza, uwe na wakati mwema.